Yanga wametoka sare mechi ya jana na Simba wameshinda. Pengine kuna ugumu wote ambao Yanga pengine wanaweza kaingia nao kwenye mchezo?
Of course kwenye mechi kubwa kama ile always kuna ugumu. Leo Simba kashinda, lakini unaweza kuona second half wamecheza Kagera. Kwa hiyo always kwenye mechi kubwa hasa ya ushindani kuna ugumu siku zote. Hata ukimfunga mtu goli 10 inafikia mahali unaweza uka-identify kama benchi la ufundi la weledi lazima wata identify uzuri wa opponent. Kwa hiyo katika mechi kama ile hakuna wepesi. Simba hawezi kupata wepesi, Yanga hawezi kupata wepesi. Lakini ukizingatia mentality ya hizi teams zinapokutana, na ndio maana tumeshuhudia mara kadhaa, miaka kadhaa, Yanga inaweza kuwa mbovu ikaresist katika mpira mkubwa ukashangaa na ikamfunga Simba. Simba inaweza kuwa mbovu lakini ikiwa wachezaji Yanga na wachezaji wazuri wakaresist wakamfunga. Kwa hiyo kwenye dabi hakuna predictions za namna ile. Tunachoangalia ni mizania. Wana culture namna gani, wana utamaduni upi, kwenye mfumo upi, na ni katika gani au ni katika mfumo upi wako comfortable zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yana kiufundi, lakini wanaweza kudecide ni walimu. Kuna kitu tunaita pre-game routine. Sasa pre-game routine session mara nyingi ndio itatuonyesha mechi ya Jumamosi itakaa namna gani. Huku tunaweza tukasema kwa kutumia experience, knowledge ya mpira, lakini otherwise walimu wanajua zaidi. Hata leo ukisema ufanye prediction ya kikosi unaweza ukaferi. Unamkumbuka Sir Ferguson, watu walikuwa wanasema mechi ngumu atamleta huyo, anamleta mchezaji mwingine. And that is coaching behind football.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.